Habari za asubuhi tena mtazamaji, Mungu ni mwema kabisa. Siku ya Ijumaa, mwisho wa wiki kabisa, ndo tunaanzaga weekend siku kama ya leo, si ndio eh? Karibu sana Julai 11, 2025. Nina mengi sana ambayo nitakupitisha katika magazeti ya asubuhi ya leo, kisha wewe utaenda kununua nakala yako, utaenda kununua, kisha utasoma kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa kwa wana wote wa Tabora na viunga vyake. Kambi yetu ya matibabu inaelekea pale kuanzia Julai 28 mpaka Agosti 2, upasuaji mdomo wazi ambao utafanyika bure kabisa. Jamani, ukisikia taarifa hii mjuze na rafiki yako afike pale, huduma hii inatolewa bure kabisa. Uko nami Pendo Gordon ninakusogezea magazeti haya kupitia studio zetu zilizopo Panjiro, Arusha, Tanzania. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, hapa anasema kwamba mradi wa kudhibiti saratani EAC wazinduliwa, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia ni mgombea wa chama cha Makini, wadau wavunjika mbavu ukumbini kwa vichekesho, soma katika ukurasa namba 2. Amiri, nikichaguliwa urais Zanzibar kila mtu atalipwa shilingi 500,000. Amri hapa anasema kwamba nikichaguliwa urais Zanzibar kila mtu atalipwa 500,000. Sasa mgombea huyu ndo nazungumzia kwamba ni mgombea wa chama cha Makini, wadau wavunjwa mbavu, wadau wavunjika mbavu ukumbini kwa vichekesho. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Lakini pia mkemia afunga mitambo ya bilioni 17.8 maabara ni katika maabara zote za kanda ili kuimarisha utoaji huduma nchini. Daktari Mafumiko amshukuru Rais Samia kwa uwekezaji mkubwa na kuimarisha uwezo. Soma katika ukurasa namba 4. Lakini pia Chadema yataka jaji ajitoe kesi ya mgogoro wa mali. Soma katika ukurasa namba 4. NMB DCE wazindua ununuzi mauzo ya hisa kidigitali mkononi. Soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Gazeti la Mwanahabari hapa nasema kwamba bilioni 8.14 za kamilisha mjengo la maabara ya mkemia mkuu. Soma katika ukurasa namba 3. Mkurugenzi mkuu ya mamlaka ya maabara Daktari Felidisia Mafumiko amesema kuwa lina uwezo wa kuhudumia maabara tano kwa sasa, tatu zinafanya kazi baada ya ununuzi na usimikaji wa mitambo kukamilika. Soma katika ukurasa namba 3. Kinyerezi wakuu watatu kuongoza uzalishaji umeme hadi megawati 1000. Kinyerezi tatu kuongeza uzalishaji umeme hadi megawati 1000. Daktari Biteko amesema ni kutoka megawati 600 ili kuhakikisha upatikanaji wa umeme unaendana na mahitaji ya ongezeko la watu. Soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Raia Mzalendo anasema kwamba anusurika kifo baada ya kupanda nguzo ya umeme iliyoko ndani ya hifadhi ya SGR. Soma katika ukurasa namba 5. Lakini pia magari 50 ya shule yashikiliwa na polisi kwa ubovu. Soma katika ukurasa namba 5. Pia gazeti hili la Raia Mzalendo hapa kuna habari inasema kwamba Rais Samia aiwezeshe mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu kununua mitambo ya kisasa yapate ithibati katika umahiri wa uchaguzi wa kimaabara ya uchunguzi wa kimaabara, yaongoza mitambo mikubwa 16 kisasa na midogo 274. Soma katika ukurasa namba 5. Rais Mwinyi afungua semina ya wasanifu majengo Afrika. Soma katika ukurasa namba 3. Gazeti la Majira hapa anasema kwamba mikopo ya asilimia 10 ya komboa wajasiriamali manispaa ya Temeke. Soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia mpango atoa ushauri kwa mifuko ya hifadhi ya jamii. Soma katika ukurasa namba 2. Mafanikio mengine ya Rais Samia yaanikwa ni yaliyopatikana kupitia mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali katika kipindi chake cha miaka 4 ya uongozi wake nchini. Soma katika ukurasa namba 4. Chadema ya mkataa jaji kesi ya mgawanyo wa mali. Soma katika ukurasa namba 3. Lakini Brela yataja siri ya ushindi Sabasaba. Soma katika ukurasa namba 3. Mfuko wa kwanza uwekezaji kwa dola wazinduliwa nchini. Soma katika ukurasa namba 4 katika gazeti hilo la Majira. Gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu, ambaye anasema kwamba uongozi mpya wa CPCT wakabidhiwa ofisi rasmi katika gazeti hili limeandika. Lakini Rais Samia aweka rekodi ukusanyaji wa mapato trilioni 106.16 za kusanywa ni kati ya mwaka 2021 2022 hadi Juni 30 2024 2025. Kikwete ashiriki mkutano mkuu wa Afrika. Lakini pia PURA yajivunia mafanikio ya ajenda nishati safi ya kupikia. Katika gazeti hili la Uelekeo wamesema hivyo. Gazeti la Tanzania Leo hapa wanasema kwamba utafiti ulioibua nguvu ya Samia, wa Tanzania asilimia 70 wakiri yupo kwenye mwelekeo sahihi, lakini wasomi Na 4 asilimia ndio wanasababisha Padri Kitima kukubali mziki wa CCM, asema hakuna sababu ya kuahirisha uchaguzi mkuu 2025. Wanawake dawa omba elimu zaidi ya haki, soma katika ukurasa namba 2. Lakini Tanzania tuna umeme wa kutosha, Daktari Biteko, soma katika ukurasa namba 2. Gazeti la Habari Leo anasema kwamba Biteko ataka kasi usambazaji gesi, asifu Mpango, anasema kwamba mifuko ya jamii ya Afrika ifadhili miundombinu, soma katika ukurasa namba 2. Gazeti la Mwananchi anasema kwamba Chadema rasmi ya mkataa Jaji Mwanga kesi ya rasilimali ajibu, soma katika ukurasa namba 15. Usiri wa gubika vikao vya uteuzi wa tiania pressure, lakini pia Mbowe na siku 170 za ukimya, soma katika gazeti hili ukurasa namba 4. Jinsi wanawake wanavyoulizwa kwa tiba ya PID, soma katika gazeti hili hapo ukurasa namba 12. Katika jarida la afya, Biteko Kinyerezi tatu kuingiza megawati 1000 gridi ya taifa, soma katika ukurasa namba 3. Katika gazeti la Uhuru Vijijini, Daktari Mpango asisitiza matumizi sahihi fedha za mifuko ya jamii, lakini pia Rais Samia apaisha ubora maabara ya mkemia mkuu, soma katika ukurasa namba 3. Daktari Biteko aanika siri uwepo umeme wa kutosha, soma katika ukurasa namba 2. Bundi aendelea kutawala Chadema, soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo la Uhuru Vijijini. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Nyerere Mwinyi kutunukiwa tuzo miaka 30 ya MCT, soma katika ukurasa namba 4. Hizi ndizo hatari za kuongezeka kwa watu duniani. Hizi ndizo hatari za kuongezeka kwa watu duniani, soma katika ukurasa namba 4. Mchakato wa kazindata DNA waandaliwa, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia hospitali ya Benjamin Mkapa yazindua kliniki matibabu ya hali ya juu, soma katika ukurasa namba 3. Chadema ya mkataa jaji, soma katika ukurasa namba 2. Mwongozo waandishi wa habari kuripoti uchaguzi mkuu waja, soma katika ukurasa namba 3 katika gazeti hilo la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Taifa Tanzania, Daktari Mpango ataka mifumo ya jamii itumike kulinda uchumi, soma katika ukurasa namba 2. Daktari Mpango ataka mifumo ya jamii itumike kulinda uchumi. Lakini pia NIDA yatoa huduma kidigitali, namba ya kitambulisho inapatikana siku 4, soma katika ukurasa namba 4. Sina la ziada katika magazeti, nimekusomea vichache machache kati ya mengi ambayo yameandikwa. Nenda kanunue nakala yako kisha ukapitia kwa ndani zaidi kile ambacho kimeandikwa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti haya asubuhi ya leo, ulikuwa nami Pendo Goto, nikutakia asubuhi iliyokuwa njema. Bye kwa sasa.